Ya Masasi mkoa wa Mtwara. Mwaka jana mwezi wa 3 nilikuja kumuuguza dada yangu huyo hapa, alikuwa anaumwa na shingo, alikuwa anatokea Zanzibar. Siku moja tuko kwenye kipindi, ilikuwa Jumatano, nabii alitoa neno madhabahuni akasema kama kuna mtu ana kiwanja naomba alete mchanga kwenye kiwanja chake ili niombee. Nikapiga simu Masasi, wakaniletea mchanga kidogo tu kwenye bahasha, walienda kuchota kwenye kiwanja. Nabii akaombea ule mchanga akaniambia nenda kamwagie kwenye kile kiwanja, utajenga ndani ya mwaka huu. Kweli ule mchanga nilipofika Masasi nikaumwagia. Kufika mwezi wa 5 mwaka jana nikaanza ujenzi, mpaka ninapoongea hapa jamani nimeshamaliza kujenga.
Amen. Mama, kiwanja kilikuwa hakiuziki, hela ya kujengea hamna.
Nyumba vyumba vingapi? Waambie binti yangu.
Amen. Baada ya kuleta mchanga, pesa zimepatikana na kiwanja kimejengwa.
Nashukuru nilipoanza kujenga sikuwa na pesa taslimu, lakini nilipoanza kujenga tu milango ikafunguka, nikawa napokea pesa, nikamaliza kujenga. Nashukuru Mungu wa Nabii Flora, neno alilotamka madhabahuni liliniingia ndani ya moyo wangu.
Vyumba vingapi? Vyumba vingapi?
Kuna vyumba vya kulala vitatu, kuna dining room, kuna sitting room, kuna choo, kuna choo cha public humo ndani na jiko pia.
Amen.